Shule ya Nyerere ilitokana na Muhanga. Muhanga baada ya kufanya vizuri, wazazi wakawa wanaleta watoto wengi pale Muhanga. Watoto wametoka pale Muhanga, Muhanga ikazaa Nyerere. Nyerere imefanya vizuri, watoto wamefika 2633. Tufanye nini? Serikali imesikia kilio chetu, imekwenda kutupa shule nyingine mpya. Niombe wazazi, kabla hamjaondoka hapa, mnaweza mkazunguka hapo nyuma mkaona shule mpya ambayo tumeijenga kwa hela za Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Nakwenda kuigawa hii shule kuhamia kwenye shule mpya ambayo ina shule ya awali kuanzia chekechea darasa la kwanza mpaka la saba, mikondo miwili. Niwaombe baada ya mahafali haya tutaitisha kikao cha wazazi, kamati ya shule, tuweze kukaa kwa pamoja, tutafakari ni wazazi gani ambao hawachangii watoto kupata chakula shule. Hebu jiulize wewe mwenyewe, unaamka asubuhi, ikifika saa 4 hata ambacho ulikuwa umepanga kufanya kwa siku hakuna. Leo mtoto anatoka nyumbani saa 12 anakuja kuingia hapa mpaka saa 8 hajapata chochote. Ikifika saa 5 unachofundisha mwalimu hamna kinachoingia. Mtoto anaomba bora vipindi viishe niende nyumbani. Kweli si kweli?
Tunatambua jitihada zenu mnazozifanya ili watoto hawa waweze kufaulu na ili waweze kusoma kwa ustadi. Tunawapongeza sana. Lakini tunawapongeza wanafunzi wote ambao leo wamepewa zawadi na wamepewa vyeti vya kuhitimu elimu yao ya shule ya msingi. Lakini nataka niwaambie wahitimu, elimu hii mlioipewa bado haitoshi, mnatakiwa mwende sekondari mpaka vyuo vikuu. Uongo kweli? Baada ya kusema hayo, niseme zawadi zilizotolewa hapa zimetolewa kwa niaba ya watu wote. Tunaamini wanafunzi wote mna akili na siku ya mtihani mtafaulu wote kwenda sekondari. Mama Samia amejenga madarasa mengi na hakuna mtoto atakayebaki kwenda second selection. Kwa hiyo nilikuwa naomba walimu wote niwashukuru, na wazazi niombe jambo moja, tuweze tuendelee na zoezi letu ili wanafunzi wetu waweze kula shuleni ili waweze kusoma vizuri. Risala niliyosomewa nimesoma vizuri, changamoto nimezichukua, tutaziwasilisha mahala husika kwa mkurugenzi na kwa mstahiki meya pamoja na mheshimiwa mbunge Musa Ramadhani Sima. Mheshimiwa diwani amezisikia, tuzichakate kwa pamoja ili shule yetu iweze kunawiri.